Really a good opportunity to stand before the children of God and share a word.
Hallelujah.
Amen.
Kweli inakuwa ni jambo zuri tena kusimama hapa mbele za kanisa na kuchangia neno.
It's a good thing to stand before the church and share a word.
Ijapokuwa kila wakati unapoona jina langu linapita kwenye program,
Even though every time I see my name come up on the program,
nagana mara nyingine najiangalia katika hali ya kibinadamu na nakuwa naona kana kuna uoga hivi kidogo.
I view it from a human being's eyes and I feel a bit of fear.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati naanza kusoma Biblia, naanza kutafakari neno ambayo nakwenda kuongea, nasikia Mungu anazidi kutusaidia.
But once I start reading the Bible and I start praying, I see that God is helping me.
Nasikia nguvu kabisa.
I feel strengthened.
And it's nini, ndio maana nasema ni furaha sana tena kusimama mbele za Mungu na kuongea neno lake.
And that's why I say that it's great joy to stand before God and speak His word.
Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo niko na neno tu fupi tutaenda kuongea.
Today I have a short word that we're going to share.
Na ningependa labda sote tuwe hapa kwa sababu tutaenda kuchangia sote kwa pamoja.
I wanted us all to be here so we can share together.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda jaribu kuhimiza kila mmoja twende kuchangia pamoja.
I encourage everyone for us to share this word together.
Mimi navyopendaga napenda tu niulize maswali na tuwe na interaction ya fulani hivi.
I want to ask questions, and even we also have some kind of interaction together.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na swali kwanza, acha kwanza tuanze mara firstly.
I have a question that I want to ask first.
Samahani. Samahani kwanza mtanisamea kwanza na Kiswahili mara nyingine inanipiga chenga kidogo.
My Swahili is playing with me.
Tutafika, we'll get there. We'll get there.
Tutafika tu.
Hallelujah.
Amen.
I had this question in English. I'm gonna read in English and then tutajaribu kutafsiri kidogo.
Niko na hii swali kwa Kiingereza, nitaisoma Kiswahili kisha tutafika tunaifatafsiri.
But neno la Mungu linatuambia kwamba to be rooted in Christ.
The Word of God tells us
Pastor anaweza kutusaidia hapo kidogo kwa utafsiri.
to be rooted in Christ.
Kuwekwa na mizizi yetu ndani.
Yes, sasa.
Tukuwe na mizizi yetu ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama inamaanisha nini, wewe unasikiaje kuwa na mizizi ndani ya Yesu?
I don't know how you hear it or how you feel this question or this statement to be rooted in Christ.
Inamaanisha nini kuwa na mizizi ndani ya Yesu? Wangapi walikuwa wa farmers hapa?
How many of us were farmers back home?
Back at home. Hey, na nafikiria kwamba watu wote wazima ambao wako hapa na tulishalima back at home, tulikuwa na kashamba kama eka 2, eka 3, kila mtu alikuwa analima lima.
I think all the older people here, they know that they used to farm and farm and have little gardens and near their houses.
Kwa hiyo nina matumaini kwamba kwa watu wazima ambao wako hapa, say, I don't know about the youth, kwa watu wazima ambao wako hapa, kuota mizizi ama kuweka mizizi, it's not a foreign concept.
So I think for all the older people, when we talk about roots of a plant or roots of a tree, it's not a haiko kitu kenye hatujui.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa acha kwanza niache kwanza watu hivi viti vya mbele kwanza, nasogea kwanza viti vya nyuma ndio niweze kuuliza maswali kwanza.
I'm going to refrain from asking this question to the people in the front seats. I'm going to try to ask the people in the seats behind.
Hallelujah. Inamaanisha nini kuweka mizizi ama kuota mizizi ndani ya Yesu? Inamaanisha nini?
What does being rooted in Christ mean?
Sijui kama kuna mtu anaweza kunisaidia.
Tunaweza tukasema kuota mizizi ni
Amesema yeye amesema ni kijana.
Tumekataliwa.
Na utusaidie baba, utusaidie.
Hizo baraka zote.
Hallelujah.
Those blessings are for the youth.
Amen.
What does it mean to be rooted in Christ?
Tell us inamaanisha nini ku mizizi yako ikuwe ndani ya Kristo.
I think it means establishing your whole life, your whole identity, everything about you being of Christ.
Amen.
Inamaanisha maisha yako yote ikuwe na usu Kristo.
Amen. Nasema ni kuwa Amen. Anatuambia dada yetu anatuambia kwamba ni maisha yetu ama uzima wetu ama identity yetu yote iwe ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah.
It means that our entire lives, everything that concerns us and our identity to be within Christ.
Hallelujah.
Amen.
May God bless you, our sister down there.
Mungu akubariki dada yetu.
Kuwa to remain, ama kuweka mizizi ndani ya Yesu inamaanisha kwamba our source and our anchor and our foundation iko ndani ya Yesu Kristo.
To be rooted in Christ, it means our source and our foundation, our Mkiswahili?
Msingi, yes, that's right.
It means inamaanisha msingi yetu na maisha yetu yote ikuwe ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Kwamba msingi wetu na nanga yetu yote iwe imezama ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah.
That our identity and our anchor and our entirety to be rooted in Christ.
Na sio tu kwa kuamini tuseme sisi ni Wakristo ndio tunaamini tu, lakini kwamba Yesu ndio he sustains us.
It's not just by speaking or just slightly believing, but it's to also acknowledge that Christ sustains. Tunasimamia kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sijui kama hii nikisema kwamba kama tunasimamia kwa Yesu, sijui kama inaonekana namna gani kwako ama kwangu.
I don't know if what being sustained by Christ might look to you or look to me.
Hallelujah.
Amen.
Sijui inaonekana namna gani kusema kwamba tunasimamia kwa Yesu ama tuna uzima wetu kama inaonekana namna gani kwako? Sijui kama unaweza kutusaidia hapo mama.
I don't know what it looks like to you to be standing on Christ.
Kama inaonekana inamaanisha nini kama ukisema kama tumesimamia kwa Yesu? Inamaanisha nini kama kusema mimi nimesimamia kwa Yesu? Kwako inaonekana namna gani?
Haleluya.
Amen.
Nafikiri kama nimesimamia kwa Yesu, Kiswahili sometimes ni hard.
I think if I am standing on Christ,
Sio mimi peke yangu.
Nimesimamia kwa Yesu.
I'm standing on Christ.
Ina maana niko ndani ya Yesu ama
Yeah. Kwako inamaanisha nini?
okay, nimesimamia kwa Yesu. Ina maana kama nimesimamia kwa Yesu ni kusema kama labda niseme matendo yangu, kila kitu kinanihusu nje ama inside, kwenye natembea, kwa sababu mimi ni barua ya kusomwa na watu wote. Wakiniona kwa kile kitu watasema, ule kweli yuko ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Nafikiri nawaza hivyo, labda nimechanganyikana na Kilugha labda.
Thank you.
What I can say is the decisions that I make, the actions that I take, how I carry myself, to other people, it should reflect that I am in Christ. People should be able to acknowledge that based off my actions.
Hallelujah.
Amen.
Thank you very much.
Asante sana.
Inamaanisha kwamba yeah, it's ni hivyo ambavyo amesema kwamba maisha yetu yafanane na ama yawe kama inaonekana kwa watu wengine, maisha yetu kama tunasema sisi ni Wakristo, maisha yetu na yajulikane huko kama kusema sisi ni barua ya kusoma na watu wote.
It's how that our lives. As she said, that we are a letter that other people read, and for us to be standing in Christ, it means that our actions, what we are doing, reflect Christ.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini kuna mara nyingine
But there's other times
unaweza kuona mti umesimama kabisa vizuri kabisa vizuri kabisa, unaona yeye huyu ni mti mkubwa kabisa.
you can see that a tree, you can look at a tree and you see that this is a big tree, it is standing firm.
Hallelujah.
Amen.
Mti kabisa yani umesimama bien bien bien, Unaona mti huo unaanguka chini.
But when a small wind passes by, that tree falls.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inamaanisha yes, lazima tuonekane ama tufanane kama tuko watu wa Yesu, lakini ndani yetu, haleluya, jinsi gani tumesimama, jinsi gani mizizi yetu imeenda ndani, mizizi yetu gani, namna gani imeshuka chini ndani ya Yesu Kristo.
So it means that, yes, we can be in Christ and our actions can reflect Christ, but our roots need to also be rooted in Christ.
Haleluya. Yes, unaweza kuwa umesema eti umesimama ndani ya Yesu, lakini kama matendo yako na hayaonyeshi kama huko umesimama ndani ya Yesu, tena inakuwa vingine vingine. Haleluya.
You can say that I stand in Christ and I am in Christ, but when your actions don't reflect that, it's confusing.
Lakini tuonyeshe na tuwe jinsi gani vile tunavyoonyesha. Haleluya.
But we must show and we must be how we are shown.
Now to be rooted or to remain rooted in Christ, ama
Mizizi yetu ikuwe ndani ya Kristo.
umesema neno gani, pastor? Kuzika mizizi,
Mizizi yetu iweze kuzama.
kuzamisha mizizi yetu ndani ya Kristo,
To put our roots in Christ,
inamaanisha kwamba kama vile sema mbele, foundation yetu ama msingi wetu na nanga yetu iwe imezama ndani ya Yesu.
it means msingi yetu.
Na kama nilivyokuwa nimeuliza tena mbele, okay, kama kwa unasema mizizi yetu na nanga yetu ama foundation yetu ndani ya Yesu, hiyo inafanana namna gani ama inakuwa namna gani?
How does that look to be rooted in Christ?
Kama nilivyosema, unaweza kuona mti umekuwa mti mzuri kabisa, umesimama pale, lakini kwa upepo kidogo unakuta mti unaanguka.
You can see a tree standing firm there, but when a small wind comes, it falls.
Inamaanisha kwamba ule mti ijapokuwa umekuwa umestawi vizuri, unaonekana ni mti mkubwa, lakini haikupeleka mizizi ndani ya udongo ili upate kusimama namna ya to withstand the wind.
It means that that tree, it was standing well, but its roots are not really rooted properly into the ground.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kitu ambacho labda kinaweza kuonyesha kama katika maisha yetu ya tunaweza kuchukua mfano kama vile upepo ambao unaweza kutuonyesha kama kweli tumesimama ndani ya Yesu,
And an example of a wind, if we apply it into our lives, our everyday lives,
ni kuonyesha kwamba tunapokutana na temptations ama suffering ama tunapokutana na any chochote kile ambacho kinaweza kutuzuia njiani, tunapokutana nacho, unakutana nacho unaanza kutetemeka, ujue kwamba mizizi yako haijazama vizuri vizuri ndani ya Yesu.
that wind can come in a form of temptations and suffering. And for you to know how deep your roots are, it is how you respond to the temptations and the suffering.
Ama unaposikia habari mbaya, unaona kitu kibaya, unaanza wana huyu Mungu naye kama ni nini tena, ujue kwamba uanze kujisikia kama na wewe mizizi yako haijaingia zaidi ndani ya Yesu. Haleluya.
And if your first response when a problem comes, you start to blame God, that means that your roots are not truly in Christ.
Kitu kidogo kanatokea, unaanza kutetemeka, unaanza pastor, ujue kwamba mizizi yako kweli haijaingia zaidi zaidi sana ndani ya Yesu.
When a problem comes and you begin to shake and tremble, know that that means that you are not truly rooted in Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kusimama ama kushimika mizizi ndani ya Yesu.
To stand firm or to sink our roots into Christ.
Sio kama tunaelewana asubuhi ya leo.
I don't know if we understand each other today.
Now, naweza kusema sasa tutashimika mizizi namna gani ndani ya Yesu? Inaonekana namna gani kusimika mizizi ndani ya Yesu?
And so the question is, how can our roots be rooted in Christ properly?
Haleluya. Tulipokuwa bado tungali katika nchi zetu,
When we were still in our country,
me and my brother, we used to have our own little fields over there.
kaka yangu na mimi tulikuwa na kashamba ketu.
Kila mtu alikuwa na kashamba kake, shamba kake na yaishia hapa Tulianza kujifunza, tulianza kufundishwa tangia tungali wadogo pia the meaning of ya kupanda na and harvesting, na kuvuna, yes.
And from a young age, we were being taught the meaning of planting and reaping and harvesting.
Na hiyo process ya kupanda na kuvuna sio unasema eti unapanda leo unavuna kesho.
And that process is not that you plant today and you reap the next day.
Ama sometimes tulikuwa kama tumeshatoka shuleni, mvua imenyesha, tumeenda kupanda, tumeanza kupalilia, kale ka mchipuke ule wa kwanza kwanza unaanza kutoka, tunaenda shambani, tunaanza kuangalia.
Or sometimes back home when we'd plant our seeds and it would rain on that day, and we come back to school and there's a smallest plant that started growing, and we go and look at it.
Na unasikia kabisa furahi kabisa kwa sababu unajua na mimi nimefanya kitu cha
And you get excited because you feel like, yeah, I've also done a good job here.
But behind all that, behind all we could see, nyuma ya behind everything else that we could see,
But nyuma ya kitu kyote tulikuwa tunaona,
there was a process. Kulikuwa process ambayo inatokea ambayo sisi hatukuwa naiona.
there was a process that was happening that we were not seeing.
Hallelujah.
Amen.
Yale maji yanaposhuka,
When that water comes down,
ile mbegu inafunguka, inaanza kuteremsha mizizi katika udongo.
the seed opens and it begins to branch out its roots.
Hallelujah.
Amen.
Na ile mbegu haitafunguka ama haitaanza kushusha mizizi kabla mvua haijanyeshea.
And that seed will not open up or start to develop.
Kama ile mbegu haijapata maji ambayo itabadilisha the compound of the soil ili ile mbegu ifunguke na ianze kushusha mizizi.
That seed will not begin to grow roots until it is watered, until it rains, until it receives some kind of nutrients for it to grow.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio vile vile na sisi katika maisha yetu, katika uzima, katika Ukristo wetu.
And that is the same way us as Christians in our walk with Christ.
Sasa kusema, sasa okay. Isaac unasema tushushe mizizi ndani ya Yesu. Tutashusha mizizi, tutajua ama tutashusha mizizi namna gani?
And so we may ask Isaack, how you're telling us to be rooted in Christ. How will we grow the roots? How will we develop the roots?
Hallelujah.
Amen.
Tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Kolosai sura ya 2 na mstari wa 6.
Let us read in the book of Colossians chapter 2, verse 6.
Hallelujah.
Amen.
Pastor anaweza kusoma kwa Kiswahili tusikilize wote.
Pastor, if you can read for us in Swahili.
Katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya pili mstari wake wa 6, Biblia inasema hivi:
Mstari wa 6 na 7. Na 7.
Hivyo basi, nasoma katika jina la Yesu, Colossians chapter 2 verse 6. Hivyo basi, kama vile mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake, mkijikita na kujengwa ndani yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa, na kufurika kwa wingi wa shukrani. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama pastor anaweza kuturudishia tena hapo huo mstari wa 7.
If you can also read verse 7.
Mkijikita na kujengwa ndani yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa, na kufurika kwa wingi wa shukrani. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema kwa Kiswahili kinanipigia chenga sana.
Kujikita au
To be so you walk in him and rooted and built up in him and established in the faith.
kuwazama, au inaweza kuwa kujikita au kuzama
Ama yeah, kuzama. Yes, hallelujah, that's the right word.
au
Received Christ Jesus Lord, so walk in him. Verse 7, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, abounding in it and with thanksgiving. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Rooted and built up, established in faith. Nasema kwa kujengwa na
Wenye shina na wenye kujengwa katika Yesu, wenye shina.
wenye shina, that's what Biblia yangu inasema. Wenye shina, rooted and built. Wenye shina na wenye kujengwa. Hallelujah.
To be built up and rooted.
Thank you. Hallelujah. Naona mko maversion tofauti tofauti, lakini mimi natumia hii ya New King James.
I can see there's different versions, but I use the New King James Version.
Okay. Nasema kujengwa katika imani.
To be built up in faith.
Hallelujah. This hii ndio inatuonyesha kwamba hii ndio namna gani tunaweza kushimika mizizi ndani ya Yesu kupitia imani.
And it shows us how we can be rooted in Christ. And it says through faith.
Hallelujah.
Amen.
Kupitia imani, imani ambayo tuko nayo ndani ya Yesu, imani ambayo tuko nayo katika uaminifu wetu.
That the faith that we have in Christ, the faith that we have in believing.
Hallelujah.
Amen.
Kupitia imani.
Through faith.
Sijui kuna wakati mmoja wa mbili ambayo kuna kipindi wanafunzi wa Yesu, kuna mambo Yesu alikuwa anawaambia mpaka wanasikia mambo wanasema, mambo I don't know, sijui kama tutaweza. Alafu wakishasikia hayo mambo yanakuwa ni magumu au kuyaelewa, unakuta anasema, Bwana utuongezee imani.
There were times where Jesus would be speaking to the disciples and they would be very confused and won't be able to understand it. And in that same breath, they go to Christ and say, Father, increase our faith.
Hallelujah.
Amen.
Baba utuongezee imani, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo Yesu alikuwa anaongea ama kuna mifano ambayo Yesu alikuwa anaona patia, inawatikisa kabisa mpaka kusema, kama ni hivi kweli basi tuongezee imani, kwa sababu sisi wenyewe hatutaweza.
They would say, increase our faith, because they would hear the things Jesus would say and they wouldn't be able to understand it and they wouldn't be able to believe it. So they asked, increase our faith.
Kwa sababu kuna maneno mengine, kuna jambo, kuna mambo mengine, matendo mengine ambayo yanahitaji imani, yanahitaji imani. Yaani hatuwezi kuyaingilia hivi hivi kama katika hali yetu ya kibinadamu ama katika mawazo yetu ya kibinadamu, hatuwezi kuelewa, hatuwezi kuyafahamu, hatuwezi kuanza kuyavamia vamia bila kuwa na imani.
Because there are things in our walk with Christ that we cannot, we won't be able to do it, or we may struggle to do it without faith. And that is why we need that faith to be able to complete those things.
Na ndio maana wanafunzi kwa mara nyingi anamwambia, Bwana utuongeze, kwa sababu ijapokuwa walikuwa wanakaa na Yesu, wanatembea na Yesu, wanakula na Yesu, lakini anafika kipindi kingine wanasema haya, ama mambo mengine hatutaweza, lakini utuongezee imani, kwa sababu inamaanisha kwamba imani inawapatia nguvu, inawapatia unyenyekevu, inawapatia patience, obedience, and inawaongezea ile kushimika ile mizizi ndani ya Yesu.
And that is why the disciples would ask for Christ to increase their faith, because even though they walked with Christ, even though they ate and they slept with Christ, but there were things that they saw was beyond their ability to do it on their own. So they asked for that faith.
Hallelujah.
Amen.
Najua maneno ya Mungu yanatuambia kwamba naweza yote kwa katika Yesu anayenitia nguvu.
And you know, the word of God says that I can do all things through Christ who strengthens me.
Lakini hiyo nguvu hiyo
But that strength,
sio tu nguvu ya kusema tu na midomo. Hallelujah.
it is not just strength from the mouth.
Sio nguvu tu ya kusema, ni ile imani ya kuweza kusema Bwana, hata kama haya ni magumu, lakini naendelea kumtegemea, naendelea kumtumainia Yesu. Hallelujah.
It is that faith that you apply,
Na hatuwezi mara nyingi hatuwezi kusema, hatuwezi kupita katika mambo magumu na kusema mimi nitaweza, bila kuwa na ile imani ndani yako. Hallelujah.
because it is the faith that you apply when you face a difficult situation. You say, I can do this through Christ who strengthens me, because of the faith you have.
Hallelujah. Na ile kuwa na imani sio ile imani tu ya juu juu.
And having that faith is not just a surface level faith.
Nisamee kabisa kusema hivi. Sio Imani ya kusema tu ya imani ya juu juu ambayo na mimi naenda kanisani hivi na vile, lakini kuna mambo mengine kama nilivyosema ambayo yanakuwa magumu namna gani, unasema ewa, unaangalia hata mlima ambao uko mbele yako unasema, yes, see, I'm not going this way.
It's the faith that you have that even that goes beyond just the everyday life things. But even when you face a mountain, you will not say, I'm not going that way.
Ijapokuwa unaweza kuwa uko umeingia kanisani miaka nenda rudi,
Even though you go to church years and years, you know Christ,
unamjua Yesu, uko na imani kidogo, lakini kuna mambo mengine ambayo inahitaji kabisa ewa imani yetu iende, it has to go deep.
you've got a little bit of faith, but there are other things that we face that requires our faith to go deeper than the surface level.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kuongeza imani, okay, how do we, namna gani tunaweza kuongeza imani yetu?
And so how can we increase our faith?
Sababu hatuna Yesu ambaye tunaweza kuona, ewa Yesu tuongeze imani, ambaye yuko pamoja nasi hapa kama wale wanafunzi pale.
Because we don't have Christ here now that we can go to and ask Christ, increase our faith.
Hallelujah.
Amen.
Imani yetu inaongezeka katika maombi,
Our faith is increased through prayer,
katika obedience,
through kuti,
utiifu ndani ya katika Bwana,
obedience in Christ,
uaminifu ama kumtumainia Yesu, trust,
depending and trusting in Christ,
na katika kutubu.
and in repentance.
Tunapoangalia maneno haya, unapoangalia maneno haya unasema kwamba katika kuomba, katika obedience, katika kumwamini Mungu ama trust na katika msamaha ama katika toba.
And when we see that our faith increases in obedience, in trusting God, and in repentance.
Haya mambo manne haya tunapoyavunja, when we break it down, tunaweka one at a time,
These four things, when we try to dissect it and we break it down and we look at each word one at a time,
kusema kwamba katika maombi unapojichukua mwenyewe unasema acha niende katika maombi, ni step kubwa ambayo ni step kubwa ambayo inaonyesha kwamba okay, uko unachukua step ya imani,
that when you take that action of going into prayer, it is you taking a step of faith.
kwa sababu katika maombi yako huwezi kuenda kusema eti unaenda mbele za Mungu unamuona hivi kwa macho.
Because when you go before God or when you go into prayer, it's not that you will see God with your physical eyes.
Ni step ambayo unachukua sema kwamba mimi ninayo imani kwamba Mungu ambaye namuomba ananisikia. That is a right step in the right direction.
It is a step that you're taking that the God that I pray to, I know that He hears me.
Hallelujah.
And
Amen.
Ukishachukua hiyo decision sema kwamba naenda kuomba, inamaanisha kwamba unaamini kwamba Mungu yupo na Mungu atakujibu.
so when you go to pray, you believe that you are going to pray to God and He can hear you and He will answer you.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kaimani kanaongezeka kidogo.
And the faith increases a little bit.
Tunaendelea unapoenda kuomba, unapotoka katika maombi unakuwa na trust. I don't know how to say this in Swahili. Unakuwa na trust.
Kuamini.
That's faith. I don't know. Ma unakuwa na ni kwa yeah.
Kuamini. Kuamini.
Kuamini, yeah. Okay, yeah.
There's also, when we talk about trust, the topic of trust,
Unapotoka katika maombi unakuwa unasema okay, nimeomba lakini naamini Mungu atatenda. Hallelujah.
that, okay, I have prayed, but I believe that God will help me.
Imani yako inaongezeka, unachukua ingine step on top of that prayer, ka imani kanaongezeka kidogo.
And I trust God will, and your faith increases some more.
Hallelujah.
Amen.
Na katika hapo unapochukua hiyo step ya kutrust,
And when you take that step of trust,
unakuwa obedient.
you become unati.
Unakuwa mtiifu Kwa neno la Mungu.
You are obedient to the word of God.
Na kama nilivyosema, hauwezi kumtii mtu ambaye hauwezi kumtii Mungu ambaye hauwezi kumuona bila kuwa na imani.
Like we say that you cannot obey the God that you don't see without faith.
Kwa hiyo unapochukua ile step ya kusema okay, nimeomba, kana imani kanaongezeka na nakuwa na muamini na mimi ambaye nimeomba itatendeka, unachukua ka step nyingine ka imani. Unasema okay, na nitakuwa na nitaenda kutii yale ambaye nitasikia mbele za Mungu. It's another step ambaye unasema unaongeza ka imani step by step.
And your walk in faith, you're increasing it by every step, every step you take. When you go to pray, you believe that, and then you trust that He will answer your prayers. And then you also obey His word as well.
Na on top of all that, juu ya hayo yote
And above all of that,
kunakuwa ile roho ya kutubu, roho ya repentance.
there is also that heart of repentance.
Ni kuamini kwamba when you go before, unapoenda mbele za Mungu unasema kwamba naenda kutubu mbele za Mungu, ni kuamini kwamba kwanza Mungu yupo, Mungu anakusikia, na Mungu alimtuma Yesu aje kufa kwa sababu ya dhambi zetu, na katika kutubu kwangu na dhambi zangu zitasamehewa. It's a step of faith.
So when you repent as well, you're repenting because you're like, God is alive. He sent his only son for my sins. And in all of that, it is a step of faith.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo unapochukua, when we take these four steps, tunapochukua haya mambo manne, tunaweka yote kwa pamoja, inakomaza imani, na katika ile kukomaza imani, imani yako inapoenda inakuwa, na ile mizizi yako inaenda inashimika ndani ya Yesu.
And so when you take these four things and you put them together, it increases your faith. And in your faith increasing, so are your roots going deeper in Christ.
Hallelujah.
Amen.
To be rooted in Christ, to remain rooted in Christ. Kuendelea kusimika mizizi yetu ndani ya Yesu.
To be rooted in Christ.
Hallelujah. Na unapokuwa umejaa ile imani, ama imani yako imani yetu inapoenda inakomaa,
And when you are filled with faith, or when our faith is growing,
unaenda unajikuta unajazwa na mambo mengine yale ambayo yanakusaidia katika ile njia yako ya imani.
you find that you're being filled with other things that come along with the walk of faith.
Hallelujah.
Amen.
Ni kama vile unaweza kuchukua kikombe,
It is like when you take a cup
unaweza kuweka kikombe, unaweza kuwa uchafu katika kikombe.
and you find that there is dirt in the cup.
Lakini unapochukua ile kikombe unakiweka chini, unaweka chini ya bomba, unafungua ile bomba na ile maji yanaanza kuingia katika ile kikombe.
But when you put that cup under the tap and you open the tap and the water starts flowing into the cup,
Unaweza kuangalia, utaweza kuona kwamba yale maji
you will find that that water,
yanapoendelea kushuka katika ile kikombe, it doesn't even need you to take that cup and actually wash it, kutoa ule uchafu. Yale maji ya uchafu yenye yako kule, yale maji ambayo mengine yanayotoka katika bomba yakianza kudumbukia katika ile kikombe, unakuta yale maji ya uchafu yote yanajitokeza, yanaondoka.
when you place that cup under the tap and you open the tap, the water that's coming down will eventually remove the dirt that is in that cup without you needing to clean it.
Vile vile imani yetu tunapoendelea kukomaza imani yetu ndani ya Yesu,
And the same way as we continue to grow our faith in Christ,
ule wote udhaifu wote wa kila aina, labda tunakuwa tunajikwaa hapa na pale kila siku, lakini tunapoendelea kukomaza imani yetu ndani ya Yesu, vile vyote ambavyo labda vilikuwa vinatuzuru, vile vyote ambavyo vinakuwa vinatusumbua katika maisha yetu ya kiroho, unakuta vyote tunaanza kuvivua, tunaanza kuvitoa automatically.
everything that, as you are growing your faith in Christ, all the things that are in your life and they may not be good or they may be worrying you, they automatically begin to come out as your faith increases.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu katika kitabu cha Zaburi anasema kwamba you prepare a table before me, you anoint my head with oil, my cup runs
Unatayarisha meza mbele yangu na mbele ya watesi wangu.
Watesi wangu. You prepare a table before me, you anoint my head with oil and my cup runs over. Unakijaza kichwa changu na unakipaka kichwa changu mafuta na kikombe changu kinafurika. That's the word. Hallelujah. Na kikombe changu kinafurika. Unapo kikombe chako okay. Mara nyingi tunaposoma huu mstari, tunasema kikombe changu kinafurika ni baraka tu.
Every time when we read this, we say that our cup overflows and it only overflows with blessings.
Hallelujah.
Amen.
I don't know about you, lakini napoona sasa unakuta nasema hiyo neno, I imagine baraka tu, ni baraka tu zinafurika katika maisha yangu.
I don't know about you, but when I hear that, I just think it's blessings overflowing.
Hallelujah. Lakini unapojijaza, unaposhimika mizizi yako ndani ya Yesu, umejazwa na imani,
But when you are rooted in Christ and you are filled with faith,
kikombe chako kinaanza kufurika na mambo mengine zaidi, more importantly, na baraka zote ambazo tunaweza kuziona za kimwili.
your cup begins to overflow, not just with blessings, but with more things that are more important than just blessings.
Hallelujah.
Amen.
Kikombe chetu kinaanza kufurika na mambo mengine, utakuta tunajazwa na upendo.
We are filled with love.
Hallelujah. Tunajazwa na furaha, tunajazwa na amani.
We're filled with joy. We're filled with peace.
Kikombe chetu kinaanza kufurika haya mambo mazuri mazuri ambayo yanatufanya kabisa tuwe model Christians.
We begin to become filled with things that make us to be the real Christians.
Hallelujah.
Amen.
Tuwe Wakristo wale ambaye kama vile amesema kwamba tuwe ambaye tuko barua ya kusoma na watu wote.
To be the Christians, like our mother said, who are a letter that can be read by other people.
Kikombe chako kifurike. Your cup should not be filled with nonsense. Should not be filled with things that do not glorify God.
Kikombe yako haipashi yala na vitu venye abimusifu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo tunapoendelea kujaza ile imani, tunapoenda kushimika ile mizizi ndani ya Yesu, kikombe chetu kinafurika na all these other good things that we need as Christians.
So when your faith increases, your cup will be filled with things that tunahitaji sawa ba Kristo.
Na unapokutana na mlima mkubwa, mlima ambayo labda hauwezi kupanda, ama kama vile wana wa Israeli walikutana na bahari wakashinda kuvuka, lakini ukiwa na ile imani kama vile Mkristo, kama umesisimiza, umeshimika mizizi yako ndani ya Yesu, unaweza kukutana na mlima unasema hata mlima nitaupanda, hata mlima, hata hii bahari nitavuka kwa jina la Yesu.
And so when you come across a mountain in front of you, if you were filled with the right things, if you are filled with the faith, if you're filled with, if you are rooted in Christ, you'll be able to proclaim and to say that even this mountain, I will cross over it.
Hallelujah.
Amen.
Sasa mpira unakuwa kwako na kwangu peke yangu.
And so the ball is to you and to me.
Hallelujah.
Amen.
Kwamba tuchukue ile hatua ya kutafuta jinsi gani tutaendelea kushimika mizizi ndani ya Yesu.
And so we will take the step or take the action of how can we be rooted in Christ?
Hallelujah.
Amen.
Namna gani tutashimika mizizi ndani ya Yesu?
How can we root our roots properly in Christ?
Kwa sababu tutakapokamilisha mambo, tutakapokamilisha mambo hayo, tutajazwa na upendo, tutajazwa na amani, furaha na yale yote ambayo Yesu anataka ndani yetu.
Because when we do the right thing or we do what we're supposed to do, we'll be filled with everything that Christ wants to be inside of us.
Hallelujah. Na imani yetu isiwe ile ya juu juu, isiwe ya juu juu ambayo inaonekana tu kama vile tu kawaida, imani ya juu juu ambayo watu wanaweza kutuona, yes, huyu ni Mkristo, lakini unapokutana na kajaribu kidogo ndio unakuwa kwanza kutetemeka.
Amen.
Tusiwe namna hiyo, tusiwe na ile imani ya juu juu.
And so we shouldn't have that surface level faith where a small problem will come and we begin to worry and we begin to be scared.
Tutafute tujazwe na imani ile ambayo kweli, ambayo tutasimama ndani ya Yesu, kwa tunasimama tunazika. Kweli kusema Kweli kuwa kusema eti kama tuko na imani ama tumeshimika mizizi ndani ya Yesu, it doesn't mean hatutapata majaribu. Hallelujah.
To tell the truth that just because our roots are really rooted in Christ and we have the most amount of faith, it doesn't mean that the problems and the troubles will not come.
Eh? Hallelujah.
Amen.
Acha tusome katika kitabu cha Mathayo kama mstari kitabu cha Luka sura 17.
If we can read in the book of Luke chapter 7 as well.
17.
Chapter 17.
Kitabu cha Luka sura 17 na mstari wa kwanza tunaweza kuanza pale.
Luke 17, from verse 1.
Katika kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari wake wa kwanza tunaanzia hapo, tunasoma katika Kiswahili cha Kongo. Yesu akawaambia wanafunzi wake, sherti mambo ya kuwaangusha watu yatokee, lakini ole kwa mtu yule anayeyaleta. Ingekuwa heri afungiwe jiwe kubwa la kusagia katika shingo na kutumbukizwa ndani ya bahari kuliko kumwangusha mmoja wa wadogo hawa. Kwa sababu hii mujiangalie vizuri. Kama ndugu yako akikosa, umuonye, na akigeuka kutoka katika dhambi zake umsamehe. Kama akikukosea mara 7 kwa siku na akirudia kwako kila mara kwa kuomba huruma, umsamehe. Mstari wake wa 15. Mitume wakamwambia, Bwana, utuongezee imani.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba ni almost it's impossible kwamba hatutakutana na matatizo.
The Word of God tells us that it's impossible that we won't come across troubles.
Hallelujah.
Amen.
Shida na matatizo lazima atatufikia, it doesn't matter. Ndio hali ya kiutu hii.
For trials and tribulations will come, and that is the way of life.
As long as we continue to live under the sun,
Kama tukingaliki hapa chini ya dunia, chini ya jua,
tutakutana na majaribu. Tutakutana na shida ya kila aina.
we will face different types of problems.
Hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, lakini walikuwa wanasikia kusema, it's still good.
And they will hear him and they'll say, hivi ni vya mzuri.
Kile ambacho kiliwasumbua sana kikawapatia changamoto zaidi kidogo.
But
Something that gave them a bit of trouble or something.
so something that gave them a bit of trouble.
Something that was hard for them to understand.
Some, yeah.
Ambacho kiliwapatia changamoto zaidi sana. Mengine hapo unaweza kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa ngapi? Mpaka mstari wa 4. Mambo yote ambayo Yesu alisema kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. They were okay with it. Kuanzia mstari wa 4 sasa.
Everything Jesus said from verse 1 up to verse 4, they were happy with it and they were okay with it.
Hallelujah. Pastor anaweza kusomea hapo just quickly. Mstari wa 4. Sorry, mstari wa 5.
Kama akikukosea mara 7 kwa siku na akirudia kwako kila mara kwa kukuomba huruma, umsamehe.
Yeah. Amen. Hallelujah. Mengine yote ambayo sema katika mstari wa kwanza mpaka wa 3 ilikuwa walikuwa wanasikia viko sawa.
Everything that was said from verse 1 to verse 3, they saw that it was good.
You know, kwa imani yetu jinsi tunavyosimama, viko sawa hivi tunaweza I think we good.
But by our faith and how we stand, tuko sawa.
Lakini Yesu alipoenda akaenda kusema kwamba hata kama ndugu yake aje akukosee mara 7,
But then when Jesus said that if someone comes and wrongs you 7 times, times 7 in a day.
7 mara 70 kwa siku. Hallelujah.
Amen.
I don't know kama unasikia namna gani hii challenge. It's a challenge.
I don't know how you are hearing this because it is a challenge.
Sijui kama hata patience yako kama vile patience yako kibinafsi, kama unaweza kuwa mtu gani ambaye unaweza kusema ndugu yako 70 times.
I don't know if with your patient, you can say that you're patient enough that someone comes, wrongs you 70
70 times 7, 7 times 70.
7.
Oh, Jesus. Sijui kama unaweza kujisikia namna gani mtu aje kwako mara hizo zote
If someone comes to you that many times and they wrong you that many times in one day,
kwa siku moja. Unisamehe. Huyu mtu naye ni mtu gani? Unisamehe. Huyu 70 times 7 in one day.
someone comes and they wrong you 7 times 7, 7 times in a day.
Hata kama wewe ni mchungaji, I don't know kama pastor unaweza kujisikia aje.
Even as a pastor, I don't know how, Pastor, you would feel.
Sio kama unaweza kujisikiaje kama wewe, hata kama wewe ni Papa wa Katolika, si kama, I don't know kama
I don't know, even as a pope, how you would feel.
7 mara 70 kwa siku moja, na labda maybe these offenses inaweza kuwa maybe small offenses.
Even these majaribu yenye yanaweza leta, inaweza kuwa ni vitu vidogo.
Lakini ni ile kuuzi tu kuona mtu anakuja mbele ya uso wako, unisamehe tena, oh, inakuwa.
But for someone to come that many times and ask you for forgiveness.
Lakini waliposikia maneno haya,
But when they heard this word,
haleluya, kwa sababu ilikuwa ni sio jambo la kawaida ambao sema eti kama ni kitu ambacho kinaweza kutokea katika maisha yako, lakini kama kitu ambacho kikitokea katika maisha yako, inakuwa kitu ambacho sijui kama unaweza kukiona aje.
Amen.
I don't know how you can see this or how you would view this if it happened in your life.
It's not something that it's humanly possible kuweza kumsamehe mtu. I don't know how many times. Let's do a quick maths here.
Haiwezekani mtu afanye.
7 mara 70. Someone else to say. 7 times 70. Nope. That's 490 times. Mara 490. Mtu aje kwa siku moja, aje kwako mara 490, anakuomba msamaha kwa sababu amekukosea mara 490 kwa siku moja.
And so for someone, one person to come to you and do wrong against you 490 times.
Waliposikia maneno hayo akasema, hapana, hapana, hapana.
When they heard this, they said no.
It was kwa hali ya kibinadamu ilikuwa ni kitu ambacho bali ilikuwa ni mlima mkubwa ambayo labda wenyewe wasingeweza kupanda.
In the manners of human beings, they saw that it was a mountain that they wouldn't be able to climb.
Lakini kwa sababu walitambua kwamba kuna njia nyingine ambayo wanaweza kupitia eko,
But because they were able to recognize that there is another way, another route that they can use.
na njia hii ni kupitia imani, kusema kwamba Baba, ewa tuongezee imani.
And that route is through faith. And they say, God, increase our faith.
Haleluya.
Amen.
Kama nilivyoanza kusema kwamba kuna mambo mengine, kuna challenges nyingine ambayo kweli kabisa inahitaji kabisa uwe na mizizi, uwe na mizizi ya imani kabisa ili uweze kushinda mengine ma challenge ambayo tunakutana nayo.
As we first said, that you need to be deeply rooted in Christ to be able to overcome these things.
Kwa sababu kama utakuwa tu ni mti ambao unaonekana uko ni mti lakini hauna mizizi,
Because if you just look like a tree but without roots,
hauwezi, mimi sitaweza na hauwezi kabisa. Lazima tuwe tumeshindilia mizizi ndani ya Yesu kweli kweli.
you can't and I can't, but for us to be able to overcome these things, it is if our roots are deeply rooted.
Haleluya.
Amen.
Kweli, acha tumalizie hapa.
We're going to finish here.
Na kweli ni kwako na kwangu kusema kwamba tujitahidi katika kanisa la Kingdom Power Church, tujitahidi, tujaribu kuendelea kukomaza imani ili tuendelee kushimika mizizi ndani ya Yesu.
It is up to you and up to me in the Church of Kingdom Power Church. Let us try. Let us try to have our roots deeply rooted in Christ.
Kwa sababu haita tu kusaidia wewe, bali itasaidia kanisa zima na in the community outside.
Because it will not just help you, but it will help the entire church in the community outside.
Hallelujah.
Amen.
Kama vile tumesema, tumeambia mbele, kwa sababu sisi ni barua. Hallelujah.
Like we said, we were told before, we are a letter.
Sababu sisi ni barua, lazima acha tuone kama ni kweli kabisa, kama tunataka kuweka mizizi, acha tuonekane kweli tumeweka mizizi ndani ya Yesu Kristo
That if we